Sport, ambapo mtazamaji, aliyekuwa mtangazaji nguli wa kandanda Leonard Mambo Mbotela atazikwa hapo kesho katika makaburi ya Lang'ata baada ya ibada ya kumuaga kufanyika hii leo alasiri katika kanisa la All Saints Cathedral hapa jijini Nairobi.
Na wakati huo huo, kocha mkongwe John Bobby Ogolla amemwomboleza Mbotela kama shujaa aliyewajenga wachezaji wengi wakati wa enzi zao.
Wanasoka wa Kongwe walifika hapa Damu Lang'ata nyumbani kwake mwenda zake Leonard Mambo Mbotela na kutoa rambirambi zao. Miongoni mwao waliofika ni kocha mkongwe John Bobby Ogolla maarufu kama 6 Million Dollar Man, aliyekuwa kocha wa Harambee Stars Jack Bogost Mulee, Josephat Murila maarufu kama Controller, Meki Weche T9, aliyekuwa mgombea urais wa FKF Samuel Wino Kempes na kocha wa Bunge FC George Sunguti.
Namkumbuka kwa ushujaa wake na uhodari wake kwa kazi yake. Ni furaha tele kuwa hapa kumuaga because yeye ni mtu alitujenga sana. Yeye ndiye alikuwa anapeana historia yetu kwa dunia mzima. Inatujua sisi ni nani.
Nilipo join timu ya Harambee Stars mwaka wa 78, alinikaribisha katika michezo, na tulipokuwa kwa AFC tukienda Somalia alinijenga, na nikarudi hapa kama mchezaji yule anataka kufanya mengi mazuri, na namshukuru kwa maana utangazaji wake ulikuwa wa hali tofauti.
Nilikuwa nasikiza, je, huu ni ungwana? Na hapo alikuwa na segment moja ambayo sijawahi kusahau. Kuna siku, wajua zamani basi zilikuwa za jaa. Sasa watu walikuwa wanashika basi chuma hivi. Dada aliuliza katika segment yake moja ya Sunday. Auza just imagine na jamaa shika chuma hivi kwenye basi. Makwapa yananuka.
Aliyekuwa waziri wa habari na mawasiliano Eliud Owalo aliyeandamana na masogora hawa anamkumbuka sana Mambo Mbotela akipeperusha matangazo ya kabumbu.
Na Leonard Mambo Mbotela alikuwa anatangaza mpira hata kama hujaenda kwa kiwanja, ni kama unasikia akitangaza mpira na unafeel kama wewe mwenyewe uko kwa kiwanja. Kwa hivyo tunamkumbuka kwa hayo matendo mzuri.
Aidha, mwanaye Jimmy Mbotela pia ana kumbukizi nzuri ya babake akifanya mambo makubwa yaliyoiwa na wengi.
Kabla hajakwenda kutangaza mpira huwa alikuwa anapata ile lineup, anafanya research ya timu, ndio akitangaza unasikia anasema hii timu ilishinda mwisho mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu. Watu ambao wanasikiza kwa redio wanapata information ambayo ameshafanya research. That shows alikuwa passionate, alikuwa anapenda mpira sana.
Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Yoshua Makori.